Wito wangu, namuomba Rais Samia kuangalia tatizo langu, namuomba Waziri Mkuu aangalie tatizo langu, namuomba pia waziri mwenye dhamana Gwajima aendelee kunisaidia hili tatizo langu. Watanzania wenzangu, bado nawaomba msaada wenu mnisaidie, kwani kipindi hiki bado nipo kwenye wakati mgumu. Nahitaji mawazo yenu. Hapa nilivyo mimi, akili zote zimevurugika. Nahitaji mchango wenu wa mawazo. Nahitaji sana mnielekeze, hebu fanya hivi, fanya hivi. Nitakuwa nawafuatilia. Pia nawaomba wale ambao wanatudanganya kwamba sisi Warda tumemuona hivi, jamani, wasiendelee kutudanganya. Bado mimi naumia sana, mpaka leo sijui mtoto wangu kama yuko hai au amekufa. Ninachoomba ushirikiano, serikali iangalie macho ili tatizo langu. Pia waandishi wa habari, nawashukuru kwa moyo mliokuwa nao kwamba mmeacha shughuli zenu, mmefika hapa kuja kuliangalia hili tatizo. Pia nawaomba Global, sio kwamba wao wapo kwa ajili ya kwamba kuharibu serikali, lengo lao ni kusaidia jamii. Naomba sana serikali msiwachukue Global kwa sababu wao wanapambania, kwa sababu tumeulizwa huko mnaenda, mmeomba kibali wapi. Mimi naomba hawa wapo pamoja na sisi kwa ajili ya kutusaidia. Naomba sana serikali iangalie hili. Asanteni waandishi wa habari na watakieni kazi njema.
Sawa, mama amezungumza na baba amezungumza namna Warda alivyokuwa amefikaje kwa Mwalimu Wema, na mpaka sasa hivi ni takriban miezi 5 tumekuwa tukimtafuta tukishirikiana na wazazi kumtafuta Warda. Umemuona ni Warda, nitafute mimi Zari Mapito kupitia namba zangu za simu, tutazungumza na tutaelekezana namna ya kumpata Warda. Tuwashukuru jeshi la polisi Kibaha Pwani kwa kufanya kazi na sisi kwa karibu, lakini pia tumshukuru mkuu wa wilaya wa Kibaha kwa kufanya kazi na sisi kwa karibu, lakini pia tuwashukuru wadau wote ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Mapito kupitia Global TV. Wamekuwa wakipiga simu asubuhi, mchana na jioni wakilia pamoja na Mama Warda. Kuna wengine mpaka wanasema hawajisikii vizuri kwa sababu ya Mama Warda. Tuwashukuru. Na hili sakata la Warda limeonyesha kwamba kumbe katika maisha kuna watu wana utu na ubinadamu, kwamba wanaweza kusapoti chochote kile ambacho sio cha kwao. Tuwashukuru wote, hatuwezi kuwataja kwa majina kwa sababu ni wengi, lakini nimshukuru Rita kutoka Mozambiki, amekuwa karibu sana na mimi kwa ajili ya kuweza kuwezesha mambo yote yanayoendelea kupitia sakata la Warda. Lakini pia tumshukuru mama aliyejitolea kutoa 500,000 kwa ajili ya kukomboa shamba la baba Warda ambaye alikuwa amelikodisha kwa ajili ya kupata pesa za kuweza kuendeleza kesi ya mtoto wake. Kikubwa tunaomba waandishi wa habari kwa pamoja tupaze sauti, tupaze sauti na tupaze sauti sana ili tuweze kusikika na Warda aweze kupatikana. Mimi nitoe shukrani zangu kwa nyinyi waandishi wa habari, lakini nitoe shukrani zangu kwa Mama Warda na Baba Warda kwa sababu wamekuwa wakisikiliza na kutufuata kila tunavyoshauriana. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa Zakayo Shushu kwa kuniandalia press hii na kuniandalia vitu vyote vinavyoendelea hapa. Mungu akubariki. Na nawashukuru sana waandishi wa habari. Tunaomba kwa pamoja tupaze sauti na hashtag yetu hiyo hapo ya Warda yuko wapi. Wakati mara ya kwanza Mama Warda alivyokuja, alipofanya interview na sisi, tulifanya taratibu za kwenda kuonana na jeshi la polisi, ambapo tulikutana moja kwa moja na RPC Rutumo, naye akashirikiana na sisi kwamba kwa mara ya kwanza baada ya baba kutoa taarifa za Warda kupotea walimshikilia Mwalimu Wema, lakini kwa kuwa hii kesi anaruhusiwa kupata dhamana, kwa hiyo yuko nje kwa dhamana wakati wakiendelea na uchunguzi. Wakati taarifa zinatufikia tulijaribu kumtafuta mwalimu moja kwa moja, lakini hakutoa ushirikiano. Lakini kwa wenyewe familia inavyosema kwamba baada ya Warda kupotea kumetokea kutokuelewana baina yao na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu atoe ushirikiano wote kwa familia baada ya Warda kupotea. Na kama ulimsikiliza mama mwanzo, amesema kwamba hata wao taarifa za Warda kupotea zilitoka tu, yani kama hazieleweki. Warda amepotea tarehe 19, Sofia akanatafutwa, anaambiwa kwamba usimwambie mama kwamba Warda Bado yupo. Lakini baada ya wiki moja Mwalimu Wema alimtuma binti yake kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi kwamba Warda amepotea. Wakati huo baba mzazi wa Warda alienda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi Kibaha tarehe 18 mwezi wa 5 kwamba Warda amepotea. Kuhusu namba, mwanzo wakati mama anafanya interview interview ya kwanza tulitoa namba ya Sophie. Lakini baada ya kuonekana kwamba kuna watu ambao matapeli wanapiga simu, wameshatutoa hapa, walitupeleka hadi Moshi, wameshatutoa hapa. Jana nimepata taarifa mpya kutoka kwamba kuna Warda iko Chalinze. Kwa hiyo tukakaa kwa pamoja tukadiscuss kwamba kwa taarifa hii ambayo inatoka hapa na pesa ambazo tumezitangaza, kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na taarifa rasmi za Warda anitafute mimi hapa Zalia moja kwa moja kupitia namba zangu za simu ambazo pia zimewekwa kwenye kipeperushi. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayepata taarifa za Warda atakiwa anitafute mimi moja kwa moja. Kwa hiyo kama hiyo pesa nitampatia kisha nitafute. Kwa hiyo namba rasmi ambazo zitawekwa kwenye media ni namba zangu mimi Zalia ambazo ni 0689 49 86 84 au 0715 15 37 57. Kwa hiyo tunakaribisha yeyote yule ambaye ana taarifa rasmi za Warda aweze kunitafuta ili tuweze kuwasiliana kwa karibu ili tuweze kujua Warda yuko wapi. Pamoja zimekuwa taarifa ziko nyingi, wengine wanasema wamemwona Iringa, wengine wanasema wamemwona wapi, lakini kikubwa sisi tunachoomba tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kumpata mtoto huyu. Ni binti ambaye bado alikuwa ana ndoto zake za kusoma lakini zimekatishwa baada ya kupata changamoto. Hatusemi.